Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni Get Update. Kama mjiunga mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment, tutakuwa umetisha. Bana Diamond Platnumz au Nasibu Abduli ameweza kuposti screenshot ambayo amepost katika ukurasa wake wa X au Twitter, ambapo ameweza kuweka caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: kama unaelewa ninaposema matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, my friend, ungeachana na challenge za TikTok please. Akaweka na ka emoji cha kutabasamu, na chini kwenye akaandika kwenye caption akaweka tafadhali na vimoji vile kama vya samani. Na baada ya muda Juma Jux akaja comment kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz akionyesha vimoji vya kucheka. Baadaye Diamond Platnumz akaweza kuja kumreply akaandika, Juma Jux, nimekumbuka ile story ya Zanzibar ya yule mtu umesoma madarasa na mama yangu. E bwana e, akacheka akaandika, e bwana e, tukazane kwenye swala kaka jioni hii. Akaweka tena vimoji vya kucheka. Juma Jux akaja akamreply Diamond Platnumz akaandika, alafu yeye alikuwa na umri wa miaka 25, akaweka vimoji vya kucheka. Bana, baada ya muda Feti Nyash akaja comment kupitia ukurasa huo huo wa Diamond katika posti hiyo akaandika, kwa hiyo wazee wapumzike, katika kimoji cha kucheka na TikTok au sio? Akaweka kimoji cha kucheka tena. Diamond Platnumz akaja akamreply na kuandika, Feti Nyash tena kama wewe kitasa ndio kabisa nisikuone hata TikTok, akaweka vimoji vya kucheka. E bana, kama unaelewa maana ya matikiti kudondoka au matikiti kudondokea, dondosha comment yako then King Mohamed nitapita nayo. Diamond Platnumz mwenyewe amesema kama uelewi maana yake tafadhali achana nayo. E bana, kama unaweza kuelewa maana ya matikiti kudondoka au matikiti kudondokea, dondosha comment yako then King Mohamed nitapita nayo. Na kama muelewi mtulie. Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni Get to Know. Subscribe, like na comment. Tukuwa umetisha paka next time. I'm out. Ciao.